Kwa nafasi kuwapa pole sana wafiwa wote. Ninafahamu katika wazifa alitajwa mke wa marehemu mmoja. Mimi nafahamu wake wa marehemu wako wanne watano hivi. 10 ni kitu cha kawaida. Na hata Mfalme Solomon Selemani alikuwa na wanawake naambiwa 1000, lakini tunamtaja kwenye vitabu vyote vitakatifu. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuwapa pole sana wake wote wa marehemu Masaburi pamoja na watoto wote wa marehemu. Inawezekana tukazungumza watoto wako 20, lakini najua watoto wako zaidi ya 20. Nilitamani sana mimi pamoja na Mheshimiwa Kikwete kama na sisi tungekuwa na wanawake wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wafiwa wote, tumekuja hapa kumwaga ndugu yetu Mheshimiwa Masaburi. Mimi nilimfahamu kama rafiki, kama ndugu yangu, lakini kama mpiganaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Mengi yameelezwa, amefanya kazi kubwa sana katika ustawi wa jiji la Dar es Salaam. Historia ya Mheshimiwa Masaburi haiwezi kufutika katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia katika maisha ya Watanzania. Ushahidi wa waombolezaji wengi waliojitokeza leo ni ushahidi tosha kwamba marehemu Masaburi alipendwa na wananchi wengi. Na mimi nitoe wito kwa wanafamilia na hasa kwa watoto. Mara nyingi panapotokea msiba, shetani huwa anacheza mchezo wake. Ninawaomba ninyi watoto mkashikamane, mkamtangulize Mungu. Baba yenu aliwapenda, mkifarakana mtamletea mateso makubwa marehemu Masaburi, kwa sababu aliwapenda wote, hakuwabagua. Na ndiyo maana hata mahali pa kwenda kuzikwa amechagua mahali pa wote. Inadhihirisha upendo alionao kwenu ninyi watoto. Mimi niwaombe sana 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 watoto. Narudia, niwaombe sana sana watoto. Mkishikamana ninyi, mama zenu watashikamana, na ndugu wanaowahusiana wote watashikamana. Kwa hiyo kwa mtoto mkubwa aliyetangulia kuzaliwa na marehemu Masaburi, ukawe kiongozi wa familia, ukawashikanishe wenzako, mkajenge umoja, na palipo na umoja Mungu atasimama mbele yenu. Ndugu zangu, sikutakiwa nizungumze mengi, lakini nataka niseme poleni sana. Ninafahamu uchungu mlionao wanafamilia na marafiki na jamaa wote mliopo. Sisi wote tu njia moja. Leo wote hapa tuliosimama, kila mmoja ataonja mauti. Si mimi, si Kikwete, si Lowassa, si nani, wote tutakwenda. Wala si padri wala nani, sisi wote ni njia moja, kwa sababu mtu aliyekubali kuzaliwa amekubali kufa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutayarisha maisha yetu kama ambavyo alitayarisha mwenzetu. Tuendelee kumwombea na sisi kujiombea pia, ili siku yetu itakapofika tuweze tukaungana naye mahali patakatifu na kuweza kuishi katika maisha hayo ya matumaini kadiri Mungu atakavyokuwa ametujalia.
Ndugu zangu, poleni sana na Mungu awape nguvu. Shetani msimruhusu, hasa ndani ya familia.